Ngamiani nilisimama kama katibu, lakini kwa hapa nimesimamishwa na mujiri na kuwa ukatibu na kwa ustadhi kwanza, na nimepewa amri ya kuzungumza kalma chochote, kalma yoyote katika hadhara hii. Watukufu wa Islamu, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam aliambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliambiwa ya kwamba wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun kullu nafsin dha'iqatul maut. Mwenyezi Mungu alimweleza Nabii Muhammad ya kwamba wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld, kwamba mimi Allah sijakijalia, sijakifanya kiumbe chochote ambacho nimekiumba katika hii dunia na nje ya dunia. Anasema al-khulda, sijakijalia kiumbe hicho kikawa kina uwezo wa kuishi milele katika hii dunia. Na ndiyo maana hata lugha Mwenyezi Mungu aliyotumia alisema libasharin, akitumia ismu nakra ambayo ni al-itlaq katika ilmu al-balagha, ni al-mutlaq katika ilmu al-usul, lakini kuna indefinite article katika ilmu ya Kiingereza. Anasema wama ja'alna libasharin, sikukijalia mimi kiumbe cha aina yoyote ambacho nimekiumba na nikakiweka kwenye hii dunia au kikawa nje ya dunia hii. Anasema al-khulda, sijakijalia kuwa na uwezo wa kuishi milele katika hii dunia. Lakini mwisho Allah akamweleza Mtume akamwambia, afa immita, hivi ikiwa wewe Muhammad utakufa katika hii dunia, afa immita, ikiwa wewe Muhammad utakufa katika hii dunia, fahumul khalidun, hivi hawa watu wako, umma wako ndio watapata fursa ya kuishi milele katika hii dunia. Yani Mwenyezi Mungu alichokuwa anamaanisha kwamba kama kuna kiumbe, kama kuna mwanadamu aliyekuwa anastahiki kuishi milele katika hii dunia, basi wa kwanza alikuwa ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini pamoja na itihaka aliyokuwa nayo Bwana Mtume ya kuweza kuishi milele katika dunia, lakini Allah anamuuliza afa immita, ikiwa wewe utakufa Muhammad, fahumul khalidun, hivi hawa umma wako watakaobakia wao ndio watapata fursa ya kuishi milele katika dunia. Mwisho Mwenyezi Mungu akatoa jawabu ya kwamba kullu nafsin dha'iqatul maut, kwamba kila nafsi ya mwanadamu ni lazima ionje mauti katika hii dunia. Watukufu wa Islam, na swala la mauti katika hii dunia, hakuna mwanadamu ambaye anaipinga mauti hata mmoja katika dunia. Lakini ushindani na ubishi katika wanadamu wa dunia hii ya leo ipo katika swala zima la kufufuliwa kwa mwanadamu baada ya kufa. Hivi mwanadamu ana uwezo wa kufufuliwa baada ya kufa? Na huu ubishi ndio ambao uliwagawa watu katika dunia. Wana filosofi wanasema kwenye aina kuu mbili, pakawa pana materialism, pakawa pana idealism. Ambao materialism hawa walikuwa ni watu ambao wenyewe hawaamini uwepo wa kitu isipokuwa lazima ifanyike scientific investigation, utafiti wa kisayansi katika dunia. Ukithibiti utafiti wa kisayansi, wanaamini kweli jambo hilo lipo. Mauti hawawezi wakawa na mashaka nayo, kwa sababu ni kitu ambacho kinaonekana kwa sababu ni style of life, ni aina ya maisha fulani ambayo yapo, ambayo kila mwanadamu anayashuhudia katika dunia. Tulikuwa na babu zetu wameondoka, tulikuwa na baba zetu wameondoka, tulikuwa na mashehe zetu wameondoka, lakini ishu imekuwa ni swala zima la ufufuo upo au haupo.
Na ndio maana watu wa materialism wenyewe wanachoamini, mwanadamu anapokuwa anakufa, walikuja na hoja kama nne au tatu katika dunia. Kwanza wanaamini mwanadamu anapokuwa anakufa, kwanza kuna aina ya bakteria fulani ambao wao huwaga wanaishi kwenye udongo. Wanapokuwa mwanadamu ameingizwa kwenye kaburi lake, wale bakteria wanakuwa wanatoka na kuushambulia mwili wa mwanadamu, na ile miongoni mwa function zake za wale bakteria wanasema wanapelekea decomposition of organic matter, ni kuoza kwa kiumbe ambacho ni hai, aidha iwe ni mnyama au iwe ni mmea. Lakini jambo la pili, baada ya kuwa mwili umeshaoza, anasema mwili wa mwanadamu na kiumbe mwingine katika dunia, wanyama na kadhalika, wanachopelekea baada ya kufa kwao katika ardhi hii, wanasema wanapeleka kitu gani? Wanasema wana increase nutrient in the soil, wanakuwa wanaongeza virutubisho katika ardhi hii for planting growth, kwa ajili ya kuotesha mimea katika dunia hii. Lakini jambo la tatu, wanasema mwanadamu anapokuwa tayari ameshazikwa yeye na viumbe wengine kwenye ardhi, hakuna ufufuo isipokuwa mwanadamu anakuwa anaongeza rate of oil, kiwango cha mafuta katika dunia hii tunachokiona ardhini kinasababishwa na decomposition of organic matter, ambao including human being, ambao anakusanywa ndani yake mwanadamu katika viumbe hawa ambao tunawazungumzia. Wakaja na sababu nyingi sana, kwa sababu wao hawaamini kwamba kuna kitu mauti, kwa sababu hakija be proved scientifically, hakijathibitishwa kisayansi katika dunia. Lakini wakaja watu wengine ambao wanajiita wao ni idealism au idealisti wanajiita, ambao watu hawa they believe the existence of Allah, wao wanaamini uwepo wa Allah katika dunia na wanaamini kwamba there is a life of life after, there is a life after the death.
Kwa jina naitwa Sheikh Said Rashid Lija. Mimi ni Khamisi Sheikh Zaidun ibn Khamis ibn Chelea, msiba ambao wengi tumepata mara Dar es Salaam, msiba mkubwa wa ukoo na taifa.
Wanaamini pia kuna maisha baada ya kufa, ambao watu hawa wote wanaoamini ni watu ambao wanaitwa ni idealisti, ambao wote hao wanaamini existence of Allah in the world, uwepo wa Allah katika hii dunia.
Sheikh Zaidun ni shekhe ambaye amesomesha vijana wengi nchi nzima.
Na uthibitisho wa hilo ni kipindi ambacho Nabii Allah Isa alayhi salam alipofuatwa na wanafunzi wake wakati ule, walimfuata watu wa Galilaya katika mji wa Yerusalem pale Palestina, wakawa wanamwambia kwamba ya Isa, kwamba innaka tuhyi lmauta idha kana haditha, kwamba sisi twakuona una kazi ya kufufua maiti kila siku ya Mungu, lakini tuna wasiwasi na ufufuo wako.
Miongoni mwa vijana wake ni mimi hapa ambaye nipo Dar es Salaam Mbezi, kata ya Kwembe. Lakini moja katika miujiza ya Sheikh Zaidun katika mapenzi ya vijana wake, kwa akija Dar es Salaam katika shughuli zake mbalimbali, basi huacha kulala mahotelini popote pale, hakubali kulala katika moja ya wanafunzi wake. Mimi miongoni mwa watu ambao walibahatika Sheikh Zaidun kuja kwangu zaidi ya mara moja mara mbili, kuacha vyumba mjini hotelini na kulala kwangu hata katika mahoteli ya chini bila kujali wazazi wake.
Wakamwambia innaka, hakika yako wewe, tuhyi lmauta idha kana haditha, unafufua maiti, lakini maiti huyo atakapokuwa bado ni mpya mpya, amekufa jana, amekufa juzi, la'allahu lam yakun mayit, inawezekana hakuwa ni maiti, alikuwa amezimia huyo mtu.
Hii ni tawadhu kubwa ambayo alikuwa nayo Sheikh wetu, msiba ambao umetugusa sana, umetuathiri sana, kwa sababu yeye ni miongoni mwa mashehe ambao wamesacrifice maisha yao katika taaluma na ndio ambao walipigania dawa ya Islam kwa kuiendesha vipindi vingi katika muda wote wa uhai wake.
Isa alayhi salam aligundua hawa jamaa wanaamini kwamba kuna nini, wanaamini kwamba kuna kifo, lakini kitu ambacho wana mashaka nacho ni kitu ufufuo.
Hili alhamdulillah, mpaka tunajulikana tunapojulikana, moja ya mikono yake, moja ya matunda ni matunda yake Sheikh Zaidun. Msiba ambao ni mkubwa umetuathiri katika moyo wetu, ni msiba ambao kwamba hatuwezi kusahau jina lake kubwa katika wetu.
Ina maana nikiwafufulia mtu aliyekufa, bila shaka wataamini kwamba yes, kuna maisha baada ya kufa yapo, ambayo wao wameonekana kuwa ni wapinzani wa kitu hicho.
Wengi tumeathirika na msiba huu, na Mwenyezi Mungu ailaze pema roho ya shekhe wetu kipenzi chetu, kipenzi cha umma, shekhe wetu Sheikh Zaidun ibn Khamis ibn Chelea.
Isa alayhi salam hakuambia chochote, aliwaambia ikhtaru ma shi'tum, kama mnabisha mnabisha, mimi siwezi kufufua maiti na mnabisha hakuna maisha baada ya kufa.
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanhu fil janna. Katu hatutoweza kumsahau, katu hatutoweza kumfuta.
Akawaambia chagueni, chagueni maiti yoyote ambaye nyinyi mnayemtaka, huyo mtakayemtaka nyinyi, mimi nitamfufua. Wale mabwana wakwambia haya, fa ahyilana Sama bena Nuhi, kama kweli una uwezo Isa wa kufufua maiti, tunachokuomba sisi tufufulie bwana mmoja aitwaye Sam ibn Nuhu, Sam ambaye ni mtoto wa Nuhu. Lakini historically, kihistoria wanasema wakati watu wa pale wa Palestine wanahitaji Nabii Allah Isa amfufue Sam ibn Nuhu, wanasema alikuwa amekufa takriban miaka 1000 iliyopita. Lakini Isa alayhi salam alikwenda hadi kwenye kaburi la Nuhu alayhi salam. Fala rabbahu, akamwomba Mola wake, wasalla rakataini, akaswali raka mbili. Baada ya hapo, lile kaburi ambalo Isa aliambiwa alifufue la Sam ibn Nuh, pale pale kaburi likapasuka. Baada ya kupasuka, ikawa ametoka Nabii Allah, ametoka Sam ibn Nuhu. Lakini maajabu aliyoyaona Sam, yalionekana kwa Sam na Nabii Isa alayhi salam, Alimuona Sam akiwa amefufuka, ana mvi kichwani kwake, ana mvi katika ndevu zake ambazo hapo zamani hakuwa nazo. Isa akamuuliza, ya Sam, ma hadha shib? Sam, hizi mvi umezipata wapi? Walam yakun fi zamanika alawwal, wakati hukuwa nazo katika wakati wako wa mwanzo, wakati unakufa wewe. Yule Sam anamwambia Nabii Allah Isa alayhi salam kwamba sami'tu nidaaka, Isa, niliusikia wito wako ukinitaka mimi niamke kutoka ndani ya kaburi, lakini wadhanantu anna saata qad qamat, nikadhani kwamba kiyama tayari kimeshasimama. Fashaba sha'ri wa lihiyati, vikapatwa na mvi kwanza kichwa changu pamoja na ndevu zangu, min hauli min ahwali yaumi alqiyama, kutokana na kuogopa vitisho katika vitisho vya siku ya kiyama. Kwa yaonyesha wazi watu wa idealism wanategemea sana ufufuo wa Isa, kwa sababu yeye hata Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa miujiza ambao aliompa alimwambia watuhyi mauta biidhni, na unafufua maiti wewe kwa idhini yangu mimi, ambayo kama ameweza kufufua maiti inaonyesha jambo la ufufuo, wadhalika ala Allah yasir, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo lepesi. Watukufu wa Islam, nimeambiwa nizungumza kidogo na mudizi amenisimamisha, bado na presha ya msiba na presha ya mahangaiko ya kila kitu. Kwa hiyo naomba nilipokuwa nimekosea, ni mwanadamu, mashehe zangu wapo, nilipopatia inshallah pachukueni. Mwenyezi Mungu atupe subira katika hili. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.